Yes, ebwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ebwana, hii ni BeaTV, chaguo la wajanja, chaguo la mabingwa. Na kama umeichagua BeaTV basi wewe ni mtu wa muhimu sana, mtu wa maana kabisa kwa kuichagua BeaTV, channel mahususi au channel maalum kwa ajili ya habari za kimichezo na burudani kutoka ulimwenguni kote. Hii ni BeaTV ambayo inakupa habari mbashara kabisa kupitia channel hii ya BeaTV na ambayo inakupa habari za kimichezo na burudani, kwa sababu kama umechagua BeaTV basi wewe ni mtu wa maana, na nikusihi kama bado hujawa mwanafamilia wetu wa BeaTV usikose au usishindwe kubonyeza subscribe iliyo hapo chini ili uweze kupata habari au kuwa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na moja ya habari ambayo au taarifa za kimichezo ambazo zinazidi kushika kasi na kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kupanga au upangaji wa draw ya ligi ya mabingwa, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kama tunavyojua Young Africans tayari naye kama tunavyojua kwamba Young Africans na Simba Sport Club wenyewe walikata tiketi za kufuzu hatua ya kwenda hatua ya makundi barani Afrika, na draw imechezeshwa hii leo. Simba Sport Club amejua atakutana nani, lakini pia Young Africans naye pia amejua kwamba atakutana na nani. Na katika grupu la Simba Sport Club ambayo amepangwa grupu A, ambapo Simba Sport Club yeye anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo amepangiwa grupu A, ambapo kwenye grupu A kuna Simba Sport Club kutoka nchini Tanzania ambaye ndiye mnyama au mwenye nchi, lakini pia timu nyingine ni CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia na timu nyingine ni Club Sportif Constantinois kutoka nchini Algeria na kwa klabu nyingine ni FC Bravo kutoka nchini Angola. FC Bravo kama tunavyojua kwamba Bravo mwenyewe amecheza na Coastal Union, alimuondosha Coastal Union hatua ya pili ambapo alifuzu hatua hiyo kwa aggregate ya 3-0, ambapo aggregate hiyo ilimfanya Bravo kufuzu hatua ya makundi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya draw hiyo basi wananchi, basi si mnyama Simba Sport Club ametamba baada ya kupangiwa na draw hiyo. Mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club hakika wametamba, wamesema kwamba wao ubingwa msimu huu lazima waje nao kutoka kuja hapa Tanzania. Huyu anasema ubaya ubwela ndio huu, sisi ubingwa mwaka huu lazima. Lakini huyu anaitwa ADF Nago 123 anasema naiona Simba Sport Club ikiongoza hili kundi A. Lakini pia huyu anaitwa Konde Girl mnyama, mtutangazie mapema tiketi tukawakaange hao walamba mamae. Huyu anaitwa Konde Girl. Lakini pia huyu anaitwa MG anasema kwamba Coastal Union tunawalipia kisasi kwa Bravo, sisi ni Tanzania. Lakini kama nilivyokuambia kwamba Bravo yeye ni timu kutoka nchini Angola ambaye alimuondosha Coastal Union kwa aggregate ya 3-0 katika hatua hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ambapo Simba Sport Club yeye alimuondosha Al Tripoli kutoka nchini Libya kwa aggregate ya 2, I mean ya 3-1. Mabao hayo ambayo yalifungwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa marudiano ambapo mchezo wa kwanza Simba Sport Club mchezo ulimalizika kwa 0 ya suri ya kutokufungana, lakini pia mchezo wa pili ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam ambapo Simba Sport Club alimkaribisha Al Ahli Tripoli na Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Ushindi ambao uliwafanya Simba Sport Club kuibuka na aggregate ya 3-1 na kukata tiketi ya moja kwa moja kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini huyu anaitwa kwamba Salama Hassani, tusipochukua ubingwa mnibake, sio kwa Simba hii hapa, speed ya kuingia lobo ni ya 6G na sio 5G. Huyu anaitwa Salima Hassan. Lakini pia huyu anaitwa Shavi wa Mchongo anasema muda wa wachambuzi kuanza kututisha, utasikia SF Sfaxien aliwahi cheza kombe la shirikisho kombe la dunia mwaka 1912. Hayo ni maoni.
Ya mashabiki wa Simba Sport Club wakitoa maoni yao baada ya kuchezeshwa draw ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Michuano hiyo, mashindano haya ya kombe la shirikisho ya robo ya hatua makundi yanaanza rasmi tarehe 27 na tarehe 29 ambapo Simba Sport Club atakuwa nyumbani akimkaribisha FC Bravo ya nchini Angola. Mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo zinazidi kushika kasi na nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikusihi kama hujao mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose au usipite bila kusubscribe kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana kabisa. Bye bye.